Mwanaume, mwanamke si adui yako. Mwanaume unaposhindwa kushiriki vyema tendo la ndoa, haimaanishi kuwa mwenza wako au mkeo awe adui yako, au haimaanishi wewe ujidharau na ujishushe thamani. Nini kifanyike? Mshirikishe mwenza wako, mwambie heidha, huko nyuma nishawahi kupitia hiki na hiki na hiki, au sasa hivi napitia hiki na hiki na hiki. Msaidizane kwa ajili ya kupata suluhisho. Maana yake tendo la ndoa lipo kwa wanandoa, na wanandoa huwa wanasema kwenye shida na raha, kwenye dhiki na faraja. Sasa kwa nini wewe kitendo cha kushindwa kuperform umchukulie mkeo kama adui, kwa kuwa labda tu alikwambia mbona uniridhishi, mbona hapo nyuma ukuwa hivi? Hapana, kaa naye, jadili ili muweze kupata suluhisho. Na likija swala la suluhisho, hapo ndipo mtapokuja kunipigia simu au kunitumia ujumbe WhatsApp. Usiache kufollow channel hii, kulike na kushare ili watu wengi wapate elimu hii. Najua nipo kwa ajili ya kupatia suluhisho juu ya changamoto zako za kiafya.